WAY TV, sisi ni njia.
Habari yako mheshimiwa?
Salama, habari za kazi?
Salama, hongera kwa tamasha hili.
Hongera na wewe, nashukuru sana.
Asante. Umelionaje tamasha tangia mchakato unaanza mpaka leo kufika tamati yake hapa tarehe 24?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya, lakini kubwa kuwa katika tamasha letu la leo. Tamasha leo ni tamasha kubwa sana, limeshirikisha takriban vijana ama wanamichezo takriban 3,000 ambao toka asubuhi saa 2:12 tuko hapa na tumekwenda jogging karibu kilomita 9 kutoka hapa Gongo la Mboto mpaka Pugu na kurudi. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga kwa kuandaa jambo hili kubwa, jambo ambalo linashirikisha wananchi wake, lakini kubwa ni kujenga afya. Michezo ni afya. Kwa hiyo leo tumetembea, tumepata afya, lakini pia katika jambo hili la leo Mheshimiwa mbunge ameandaa huduma mbalimbali za upimaji wa afya katika maeneo yetu kwa wananchi wetu. Kwa hiyo jambo kubwa, tunafahamu sasa hivi yapo magonjwa yasiyoambukiza, kisukari, presha na kadhalika ambayo yanawafesi wananchi wetu. Kwa hiyo tukio la leo kupata huduma bora hizi za kupima na matibabu ya afya kwa wananchi wa jimbo la Ukonga ni jambo kubwa sana, tunashukuru.
Unazungumziaje wananchi wa Ukonga kwa mwitikio ambao wameufanya leo hapa katika chuo cha Kampala?
Kwanza niwashukuru na kuwapongeza kwa kuacha shughuli zao na kuja kujumuika katika mkusanyiko huu ambao umeitishwa na Mheshimiwa mbunge. Nawashukuru sana, mwitikio wao ni mzuri, mwitikio wao mkubwa, tunawashukuru sana.
Neno moja kwenda kwa mheshimiwa kwa kufanya hili jambo likafana na watu wamefurahi. Tumeona kumetolewa vitu tofauti tofauti, kama ulivyosema, kuna hospitali zimekuja kwa ajili ya upimaji na ni bure kabisa. Neno moja kwake mheshimiwa.
Ni big up Mheshimiwa Jerry, yeye ni mkazi wa Ukonga, ameishi Gongo la Mboto, amesoma Gongo la Mboto, alikuwa diwani wa Gongo la Mboto, kwa jimbo la Ukonga analifahamu vilivyo, kila aina ya sehemu anaifahamu. Kwa hiyo kubwa la kwanza ni kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa aliyoifanya leo ya kuwakusanyisha wana Ukonga, kujenga mshikamano na umoja, lakini kubwa kutembea. Wananchi wamemuona mheshimiwa wao, mbunge wao, licha ya majukumu makubwa aliyopewa na Mheshimiwa Rais ya kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo makazi, lakini anapata muda wa kuja jimboni na kutembea na kuona wananchi wake. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana leo tumefanya hasa kisiasa.
Unatamani mambo kama haya, hamasa kama hizi zinazofanyika, watu wanakutana kwa ajili ya matamasha kama haya kuendelea?
Of course, nasema sio tu kwa wabunge, mbunge wa Ukonga, mbunge wa Ilala, mbunge wa Segerea, madiwani na wenyeviti wa mitaa, lazima wawe creative, lazima wawe wabunifu wa kufanya mambo ambayo yanawafanya wawe karibu na wananchi wao. Ni jambo kubwa sana hili, nafaa kuiga.
Asante sana mheshimiwa, nikutakie, hii ni kama sikukuu, nikutakie sikukuu njema.
Nashukuru sana.
Asante.
WAY TV, sisi ni njia.